Naam, wakati ndio huo sadakta, mpenzi mtazamaji popote ulipo, shukran sana na karibu. Ni tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2023. Ungana nami kutoka mwanzo hadi tamati mwa habari hizi. Jina langu ni Sadam Mubale, lakini pia nakuhisi wakati ndio sasa. Chukua kalamu na kitabu kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiswahili ukifata habari zetu kemkem zote za hapa na nje ya Uganda. Basi tukienda moja kwa moja hadi habari yetu ya kwanza ni kwamba wanaharakati wa hali ya hewa wameibua wasiwasi kuhusu hatua za ukopeshaji wa pande nyingi kama vile Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa, wakiwashtumu kuendeleza kile wanachokiitwa ubepari wa pili, ambapo ni aina mpya ya ubeberu wa kifedha. Wanasema kuwa sera hizi za kifedha za wakopeshaji zimesukuma nchi nyingi za kusini mwa dunia katika dhiki ya deni na kudhoofisha uwezo wao wa kushughulikia changamoto kubwa kama vile mabadiliko ya hali ya hewa. Mwandishi habari wetu Dennis Sigoa alikuwa katika nchi hiyo ya Kenya, jiji kuu la Nairobi, na kutuandalia habari ifuatayo.
Wanaharakati wanaowakilisha sauti mbalimbali za kiasili wanataka deni zote zinazodaiwa na nchi za Global North kwa nchi za Global South zifutwe. Nchi nyingi za Afrika zinakabiliwa na madeni makubwa yanayodaiwa na taasisi kama vile Benki ya Dunia na IMF, jambo linalozuia maendeleo yao ya muda mrefu ya kijamii na kiuchumi.
So we are in debt trap diplomacy, being engineered by the Global North. And we are also facing debt, we are facing financial imperialism and financial dictatorship. So why? Because all this started from the time of slave trade, colonialism. When Europeans came here, so they took most of our resources and even our labor. And meaning we demand them something. So they have to pay us for the crimes they committed those days.
Deni la harakati za hali ya hewa linatoa shinikizo kwa nchi za Global North ili kuyapunguza mataifa ya kusini mzigo wa madeni. Usaidizi huu ungewezesha mataifa haya kujenga rasilimali kuelekea kukabiliana na hali ya hewa na juhudi za kujenga ustahimilivu.
Polluters must compensate for the devastation that they have caused on our environment and the lives of people who are bearing the brunt of the climate crisis.
We are trying to engage the IMF and the World Bank on all platforms that are available so that they can be able to understand where the issue of debt cancellation is coming from and the graveness of the issue and how it is affecting thousands of thousands and millions of lives in Africa and the Global South.
Kama matokeo ya majukumu yao ya madeni, ilisisitiza nchi za kusini mwa dunia hasa katika Afrika zinalazimika kutumia mali asili yenye madhara kwa mazingira kama vile mafuta na mkaa wa mawe ili kuzalisha mapato kwa ajili ya kulipia madeni yao na kufikia malengo ya ukuaji wa uchumi. Kufuta madeni haya ya matrilioni ya dola kunatazamwa kama hatua muhimu katika kukabiliana na mzozo wa hali ya hewa, hasa ikizingatiwa kwa nchi 17 kati ya 20 zilizoathiriwa zaidi na hali ya hewa ziko barani Afrika. Matukio ya hali ya hewa.
You can ask how quickly the fires broke out in Maui in Hawaii, how quickly it flooded in Italy, how quickly it flooded in Canada, how quickly the fires raged. It will be upon us. We are facing this year in the Global South and in Southern Africa, the start of the El Nino phenomenon. So climate scientists predict that it will be particularly harsh over the next 2 or 3 years.
When you look at my country, Uganda, the climate crisis or climate change is transforming every inhabited region in Uganda. When you see the eastern part, there have been so many landslides taking place and floodings that have disrupted the economy in the east and also life, schools destroyed, agriculture.
Utayari wa ulimwengu wa kaskazini kushughulikia suala hili huenda ukaathiri nchi za kusini mwa dunia zenye uzalishaji mdogo wa hewa chafu ili kupata uwakilishaji wa maana katika mazungumzo ya hali ya hewa. Dennis Igoa, UBC Habari.
Naam, shukran sana Dennis Sigoa kwa habari hiyo.
Wanafunzi wa Sudan Kusini katika taasisi ya elimu ya juu nchini Uganda hatimaye wamepewa msamaha wa pasi na serikali ya Uganda. Balozi wa Sudan Kusini nchini Uganda, Joach Deng, anasema msamaha huo wa kila mwaka wa pasi unafuatia mazungumzo kadhaa kati ya serikali hizi mbili kwa heshima ya itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Msamaha huo utaanza kutumika Septemba mwaka 2023.
Hapo awali wanafunzi wa Sudan Kusini waliokuwa wakisoma nchini Uganda walitakiwa kulipa ada ya kila mwaka ya kufaulu ya dola 100 kwa ajili ya kutembea bila malipo, ambayo ilikuwa malipo ya ziada kama wanafunzi wa kimataifa. Malipo ya lazima yalitumika kwa wanafunzi wote wa Sudan Kusini katika taasisi za juu za masomo.
Granted that waiver on reciprocity, which means if they are also Ugandan citizens who are studying in South Sudan, they will also study a student pass free. And this is in line with the EAC protocol.
Hata hivyo, wasiwasi huu ulikuwa umetolewa na wanafunzi wa Sudan Kusini kwa muda wa ubalozi wao, kwa vile wanafunzi wa nchi nyingine za Afrika Mashariki walikuwa hawatozwi ada hii.
So it means the school fees will still be in place. So South Sudanese are not going to come to Uganda to study for free. They will have to pay school fees, but they are going to benefit from the scheme that all the other members are benefiting.
Kupitia mashirikiano kadhaa kati ya serikali ya Uganda na ile ya Sudan Kusini, makubaliano yalifikiwa ya kuwasamehe wanafunzi hao kulipa ada hii ya mwaka kwa mujibu wa itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Joak Deng ni balozi wa Sudan Kusini nchini Uganda.
We brought this issue up because until 6th of September, South Sudanese students in learning institutions in Uganda were charged as international students, while others in the East Africa community were being exempted. So we took this thing up with our brothers and sisters in various government institutions, and finally we've been granted that waiver on reciprocity.
Takriban wanafunzi 10,000 wa Sudan Kusini wanasoma nchini Uganda, huku kila mmoja akilipa ada ya kila mwaka juu ya karo ya chuo kikuu. Balozi Joak Deng anasema kutokana na msamaha huo, idadi ya raia wa Sudan Kusini wanaokuja kusoma Uganda itaongezeka.
I think you should appreciate that South Sudanese are coming here because in the next 5-10 years, all the leaders in South Sudan will have been people trained in Uganda. So it will really, you would have more influence over that country because those are people who went to schools with you. They know Uganda here. So doing business or transacting will be easier.
Serikali hizo mbili rafiki pia ziko katika harakati za kuanisha mashtaka mengine ambayo bado yanazuia uhusiano mzuri baina ya nchi hizo mbili kama vile biashara pamoja na kuhakikisha usalama. Uganda na Sudan Kusini zimefurahia uhusiano mzuri baina ya nchi hizo kwa miaka mingi sasa.
Na habari hiyo ya Sudan Kusini inatufikisha katika awamu yetu ya kwanza ya UBC Habari. Napata mapumziko na kurejea na habari zaidi mkiwemo za kimataifa. Usiondoke.
Sent transport to the wrong person. Here's how to reverse it with MTN Mobile Money. Dial *165#. Select My Account. Select Initiate Reversal. You will see your last 3 transactions. Select the transaction you want to reverse. Enter your mobile money PIN and you'll get an SMS confirmation that the transaction has been blocked from being withdrawn. And that's it. Please note, only transactions that haven't been withdrawn can be reversed.
We are running the program of Parish Development Model. That is a model, a strategy that is supposed to enhance wealth creation by engaging 39% of the population that is not into the money economy. So far as a district, we have 56 parish development circles, and they have accessed funds. Last year we received about 560 million shillings, of which we have disbursed that money to them. And each beneficiary receives a maximum of 1 million shillings. Those PDM circles are into 56 parishes across the district, and so far they have no complaint about the disbursements and the receiving of the funds, which I think is a very positive note, because people have been talking about funds not being received elsewhere, but for Bushenyi, all those who have applied for the funds have received it, especially the revolving fund.
Naam, shukran sana na karibu. Tukienda kwa habari yetu ya kimataifa ni kwamba huko Morocco watu wengi wamelala barabarani kwa usiku wa pili baada ya tetemeko baya zaidi la ardhi kuwahi kutokea katika zaidi ya nusu karne. Waokoaji bado wanatafuta kazi ya majengo yaliyoporomoka. Mtu mmoja aliyenusurika alitolewa kwenye vifusi akiwa wasaidizi muda mfupi wa kusherehekea. Kwingineko, watu wamekuwa wakiwazika wafu. Zaidi ya watu 2,000 sasa wanajulikana kufariki dunia baada ya tetemeko hilo kubwa zaidi kupiga katika milima ya juu ya Atlas kusini magharibi mwa mji wa Marrakesh. Mfalme wa Morocco Mohammed wa sita ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa. Na mkurugenzi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika Hossam Al-Sharawi amesema katika taarifa yake kuwa huenda ikachukua miaka kadhaa kukarabati uharibifu uliotokea. Kulingana na shirika la habari la AFP, kijiji cha Tafgeg kilicho umbali wa kilomita 60 kusini magharibi mwa eneo hilo lilipoanzia tetemeko hilo karibu chote kimeharibiwa vibaya. Ni majengo machache pekee yaliyosalia kijijini hapo. Naam, Mwenyezi Mungu awatilie wepesi wenzetu kutoka Morocco. Na tukienda katika hali jinsi ilivyokuwa katika mkutano wa G20 ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amepongeza tamko la pamoja la viongozi wa G20 mjini Delhi kwa kutoilani Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Wakati Urusi haikutarajia makubaliano, Lavrov anaona makubaliano hayo kama hatua nzuri. Taarifa ya G20 katika hotuba yake ya mwisho ilikosa matumizi ya nguvu kwa ajili ya kujinufaisha na kimaeneo, lakini ilijiepusha kutaja uvamizi wa Urusi na hivyo kusababisha ukosoaji kutoka kwa Ukraine. Wakati wa mkutano wa kilele wa siku mbili, Umoja wa Afrika umekuwa wanachama mpya wa kudumu, ikionyesha juhudi za India kufanya G20 kujumuisha zaidi kwa ushiriki mkubwa kutoka kwa nchi za kusini za kimataifa. Mkutano huo pia ulisababisha makubaliano muhimu kuhusu hali ya hewa na nishati ya mimea, ingawa ilikubaliwa na ukosoaji kwa kujitolea kukomesha nishati ya mafuta. Mkutano wa mwaka huu wa G20 haukutarajiwa katika uwezo wake wa kutoa tamko la pamoja kutokana na mgawanyiko mkubwa ndani ya kundi hilo kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka jana. Hasa Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa China Xi Jinping walichagua kutohudhuria na badala yake wakatuma wajumbe wa ngazi za chini. Makubaliano yaliyofikiwa kuhusu sehemu ya taarifa ya Ukraine yaliashiria maendeleo ya kushangaza, kwani yalilegeza ukosoaji wa moja kwa moja wa mwaka jana wa Urusi. Na tukitoka Urusi ni kwamba mzozo wa elimu unazidi kutanda nchini Kenya, huku walimu wakitaka kuwaondoa katika maeneo ambayo hayana usalama kaskazini magharibi baada ya mfululizo wa mashambulizi mabaya ya wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab.
Kaunti ya Wajir nchini Kenya, Mwalimu Ibrahim Hassan anaanza kazi. Hassan amejitolea kufundisha baada ya walimu wengi kuondoka kwa sababu ya mashambulizi ya hivi karibuni katika eneo hili yaliyotekelezwa na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab. Anasema shule iliwafukuza baadhi ya wanafunzi.
Since the students are many,
Kwa kuwa wanafunzi ni wengi na sisi ni wachache, hatuwezi kuwafundisha wote. Kwa hivyo wakati mwingine tunawarudisha watoto nyumbani.
children at the home.
Tangu mwaka 2014 zaidi ya walimu 4,000 wamekimbia shule kutoka eneo la kaskazini mashariki kutokana na ukosefu wa usalama. Al-Shabaab imewaua watu 16 katika eneo hilo katika muda wa miezi miwili iliyopita, wakiwemo walimu wawili wasio wenyeji na kuwajeruhi zaidi ya dazani wengine. Shule nyingi karibu na mpaka wa Somalia zilizoathiriwa vibaya na hali hiyo ya kuondoka kwa wingi kwa walimu huenda zikafungwa. Wakazi wa kaunti ya Wajir wanasema hitaji ni kubwa mno. Mash Mohamed ni mkazi wa Konton.
5.
Vijana watano wamejitolea kufundisha. Tunaendelea kufundisha kwa sababu ya watoto hao wasio na hatia ambao wanataka kuwa viongozi wa kesho.
Kwa wiki moja, mamia ya walimu wamekuwa wakikita kambi nje ya afisi ya tume ya kuajiri walimu TSC jijini Nairobi wakitaka uhamisho kutoka eneo hilo. Monica Chepngeno ni mwalimu.
We did an oath kufanya kazi Kenya mzima, lakini uweze fanya kazi mahali kifo inakungoja.
Wakitoka katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa kaskazini mashariki mwa nchi, walimu hao walisema hawatarejea kazini hadi pale mwajiri wao atawahamisha kutoka eneo hilo.
Sisi tumekuwa tukikumbana na masuala ya usalama kule. Kama mnavyojua, mwalimu mmoja wetu aliuawa, na baada ya kuanza kutafuta haki tuondolee huko, wale ambao wanashughulikia masuala ya tume hii ya kuajiri walimu huko walikataa kutuhamisha.
Mwaka jana tume ya utumishi wa walimu iliingia katika kandarasi na wengi wa walimu walioathiriwa ambao wanatakiwa kufanya kazi katika eneo hilo kwa miaka 3 hadi 5 kabla ya kutafuta uhamisho. Shule zilifunguliwa tena kwa muhula wa tatu Agosti 28, lakini wanafunzi wengi kaskazini mashariki mwa Kenya hawajaendelea na masomo kwa sababu ya kufukuzwa na walimu. Wataalamu wanaonya kwamba uhamaji kama huo unaweza kukatiza masomo katika eneo hilo na wanaiomba serikali kutoa mafunzo kwa walimu zaidi.
One of the challenges the region faces
Moja ya changamoto zinazokabili eneo hilo ni kushindwa kuvutia idadi kubwa ya wanafunzi wanaomaliza shule za sekondari wenye alama zinazofaa za kujiunga na ualimu. Na kwa hivyo wengi wanaamini kwamba iwapo alama zinazohitajika ili kujiunga na ualimu zitashushwa, huenda walimu wengi wakajiunga.
numbers.
Eneo lenyewe lina historia ya vurugu zinazohusisha walimu. Walimu 17 walifariki mwaka 2014 baada ya basi walilokuwa wakisafiria kushambuliwa walipokuwa wakielekea mjini Nairobi kwa likizo ya mwezi Disemba. Mnamo Januari 2020, TSC ilihamisha wanafunzi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya hadi sehemu zingine za nchi kwa sababu ya ukosefu wa usalama baada ya watatu kati yao kuuawa na Al-Shabaab wakati wa uvamizi wa usiku. Wazazi wengi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wanatumai suluhu la kudumu litapatikana hivi karibuni ili watoto wao waweze kupata elimu bora kama tu wanafunzi wengine kwingineko nchini.
Kenya inaanzisha mpango wa majaribio wa kurekebisha mfumo wake wa elimu. Lengo ni kusisitiza ujuzi juu ya maarifa na kujumuisha kozi zaidi za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati na mafunzo ya ufundi katika jitihada za kuwatayarisha vyema vijana kwa soko la ajira linaloendelea. Iwapo itatekelezwa, hii itakuwa ni mageuzo makubwa ya pili kwa mtaala wa shule wa kitaifa wa Kenya tangu uhuru.
Paul, kijana mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Kibra katika jiji kuu la Kenya, Nairobi.
Huko uliuzaje?
Tunapokutana naye anamsaidia baba yake kuuza mikate.
Bambo alikupea ngapi?
Ikiwa imesalia takriban wiki 2 kabla ya kuanza rasmi kalenda mpya ya masomo ya vyuo vikuu, kitendawili cha wapi atapata dola 100 ambazo ni karo yake bado hakijateguliwa.
At this state sidhani kama wataweza. Juu hadi we had to open a WhatsApp group ndio tufanye mchango, at least wa raise kidogo yenye itanisaidia. Sasa hata hiyo WhatsApp group watu waliwekwa ndio, but people pia na kila mtu ako na shida zake hapa na pale. Watu are not giving vile tulikuwa tunafikiria.
Paul ni miongoni mwa wanafunzi 45,000 ambao azma yao ya kujiunga na chuo kikuu inasalia gizani kutokana na mabadiliko ya mfumo wa elimu yaliyotangazwa na serikali.
Kuapply pia si rahisi juu mimi nilichukua long kuapply almost a week. Unaenda leo unaambiwa ina load tu, ina load, kufungua hata account yako ni ngumu. Ina load, ina load, ina load. Then unaambiwa kuja jioni. Unakuja jioni ina load, ina load, anakuambia ai, hii haiwezekani.
Sharti la kupata mikopo chini ya mpango mpya ni mwanafunzi kutuma ombi la ufadhili kupitia mtandao. Serikali ikisema zoezi zima la kuwachagua watakaofaidika litafanywa kidijitali, lakini wengi wanahofia usahihi wake.
Safari ni ngumu, tumejaribu kutafuta vile tunaweza msaidia afike university. Pia tumejaribu kuangalia serikali na serikali tukaangalia tukaona inatoa, lakini hatujui kama itajuaje maskini ni nani. Hapo hapo ndio serikali haikuweka vizuri.
Tayari baadhi ya vyuo vikuu vya umma vimetoa gharama ya kusomea taaluma mbalimbali katika vyuo hivyo, huku taaluma ya sayansi zikiwa na gharama ya juu zaidi ikilinganishwa na sanaa, hatua ambayo wachambuzi wanadai haitawapa nafasi baadhi ya wanafunzi.
Zile kosa ambazo ni za gharama ya juu kama uhandisi, kama udaktari, zitasalia kuwa ni za wanafunzi wanaotoka kwenye familia zinazojiweza.
Japo anausifia mpango huo, Daktari Emmanuel Manyasi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika moja lisilo la kiserikali linalopigania usawa na haki katika sekta ya elimu nchini Kenya, anasema utekelezwaji wake umeharakishwa.
Tulihitaji tuweke msingi ya kuwezesha kila mwanafunzi anayetuma maombi mwanzo kuweza kutuma maombi kwa muda ufaao, na pili akituma maombi kuwe na njia ya kuthibitisha kwamba alivyosema huyu mwanafunzi ndio ukweli.
Lisilo wazi kwa wengi ambao wanapaswa kufaidika na ufadhili wa serikali hasa katika masomo ya vyuo vikuu ni jinsi mfumo huu mpya utakavyowachagua wale watakaofaidika. Je, serikali imeweka vigezo vipi kuhakikisha kwamba wale wanaopaswa kufaidika wanafaidika?
Tunaangalia vile mwanafunzi alikuwa akilipa fees kutoka primary na secondary. Tuna verify vile mwanafunzi wazazi wanafanya nini, kwa sababu pia unapatiana information ya wazazi na ID number. Tuta verify na tax agencies na NHIF, hao watu wote ndio tujue kweli ile information umetupa ni ya ukweli.
Tayari wabunge hasa kutoka upande wa upinzani wanaopinga mfumo huo wakidai utawapa mzigo zaidi wazazi na pia utapelekea wanafunzi kutoka familia maskini kukosa elimu ya juu, japo serikali inasisitiza mfumo huu unanuia kuwasaidia zaidi wanafunzi wasiojiweza. Zainab Said, VOA, Nairobi.
Naam, na habari hiyo inatufikisha katika mwisho wa habari zetu za UBC Habari siku ya leo. Sasa nitakuacha na mwenzangu Kutesa Mile kwa ajili ya hali ya hewa. Jina langu ni Sadamu Mubale. Usiku mwanana.
Asanteni, karibuni kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili. Habari za jioni. Bado tuko na vipindi vya mvua yenye mindemele kunyesha hapa na pale ndani la nchi yetu, lakini kushinda kwa ziwa la Victoria na sehemu za kaskazini. Tukiangalia kwa sanamu za sita, tunaona kwamba bado mkanda ya mvua imeenea ndani la nchi yetu, lakini pamoja na hiyo tuko na vipindi vya upepo pamoja na maji yanatoka sehemu za Kongo kuingia ndani pamoja na sehemu za India, lakini bado tuko na shinikizo la chini lenye liko kuvuta Upepo pamoja na maji yanafaa kuja sana ndani la nchi yetu kesho asubuhi. Tajua kwamba vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi katika la nchi yetu kushinda sehemu mijini ya nchi yetu Kampala, sehemu za mashariki tena kwa muda asubuhi naona kwamba wanaenda kuwa na vipindi vya mvua tena pamoja na radi, na sehemu za magharibi watamka na vipindi vya mvua ya lasha lasha bila radi, lakini sehemu za kaskazini wanaenda kuamka na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi. Twende sehemu kwa muda wa alasiri, mambo hayatabadilika sana, naenda kuendelea mbele na vipindi vya mvua kunyesha hapa na pale sehemu za katikati la nchi yetu na joto kufika kwa 27 sehemu za Mubende, lakini sehemu za Nakasongola 26, sehemu za Masaka 26 tena. Sehemu za mashariki mambo yatabadilika tena, wanaenda kuwa na vipindi vya mvua pamoja na joto kufika kwa 26, lakini sehemu za Soroti inaenda kwenda juu kidogo kwa 27. Sehemu za magharibi naona kwamba watabadilika sana, wanaenda kuendelea kupata vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi ndani, lakini joto inaenda kuwa katikati ya 23 sehemu za Kabale hadi kwa 26 sehemu za Masindi. Sehemu za kaskazini wanaenda kupata vipindi vya mvua kunyesha na kuendelea mbele hadi sehemu za jioni na kwa pamoja na radi ndani na joto kufika kwa 27 sehemu za Gulu, 28 sehemu za Karamoja, lakini Arua inaenda kushikifika 27. Mwenye anataka kutoka ndani la nchi yetu kutembelea miji kadhaa, kuelezea kwamba sehemu hapa za London wanaenda kuwa na vipindi vya jua pamoja na mawingu, lakini sehemu za Cairo wanaenda kuchomoza sana joto kufika kwa 38. Hapa karibuni sehemu za Nairobi wanaenda kuwa na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na jua kidogo sehemu zingine na joto kufika kwa 25, lakini sehemu za Dubai wanaenda kuwa na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu, lakini joto bado iko juu kwa 42. Asante sana kunitazama. Naitwa Kutesa Milly, tuonane.